Kufuatia kuimarika kwa mahusiano, nchi za Israel na Uturuki zimesema zitatumiana mabalozi. Ofisi ya Waziri Mkuu wa Israel Yair Lapid imesema Israel na Uturuki zimeamua kurejesha uhusiano kamili wa kidiplomasia na zitarejesha mabalozi katika nchi zao mbili. Ofisi hiyo imeongeza kuwa kuboresha uhusiano kutachangia kuimarisha uhusiano kati ya mataifa hayo mawili, kupanua uhusiano wa kiuchumi, kibiashara na kitamaduni na kuimarisha utulivu wa kikanda. Waziri wa mambo ya nje wa Uturuki Mevlut alithibitisha hatua hiyo akisema uteuzi wa mabalozi ilikuwa moja ya hatua za kuhalalisha uhusiano huo. Waziri huyo alisema kuwa hatua hiyo nzuri ilianzishwa na Israel kutokana na juhudi hizo, na wao kama Uturuki waliamua kumteua balozi kwenda Tel Aviv. Cavusoglu alisema siku ya Jumatano, hatukati tamaa kwa sababu ya Palestina. Ni muhimu kwa jumbe zetu kuwasilishwa moja kwa moja kupitia kwa balozi. Hata hivyo, katika miezi ya hivi karibuni Uturuki na Israel zimepiga hatua kuboresha mahusiano yao. Mnamo mwezi Machi, nchi hizo zilitangaza enzi mpya ya uhusiano wakati Rais wa Uturuki Recep Tayyip alipokutana na Rais wa Israeli mjini Ankara. Siku ya leo Jumatano, Lapid alielezea mafanikio ya kidiplomasia kama hatua muhimu kwa utulivu wa kikanda na habari muhimu sana za kiuchumi kwa raia wa Israel.